Fuatilia sheria ya 20-20-20. Kwa wale wanaotumia kompyuta, kila baada ya dakika 20 angalia umbali wa futi 20 kwa sekunde 20. Hiyo ndio formula ya 20-20-20. La pili, watoto wetu wadogo tuwaruhusu wacheze michezo ya nje, tusiwafungie ndani, tusiwape simu zetu kuchezea. Kitendo cha kuwaruhusu watoto kucheza nje ni muhimu sana, kwa sababu hii inazuia wasipate tatizo la kuona karibu tu. Kwa kucheza nje kuna ruhusu macho yao kuona mbali zaidi, tofauti na wakati wakiwa ndani. La tatu, vaeni miwani ya kukinga miale ya jua muwapo nje au maeneo ya jua kali. Miale ya jua kwa kitaalamu tunaita UV radiation inadhuru macho na kusababisha uwezo wa kuona kupungua mapema. Jambo la nne, kwa wale wanaohitaji miwani ya kusomea na kutembelea, vaeni miwani iliyopimwa na wataalamu. Usikubali kupewa miwani bila kuwa imepimwa na mtaalamu wa afya aliyethibitishwa. Jambo la tano, kwa wale wanaotumia vipodozi, angalieni muda wake wa kuisha matumizi, yaani expiry date, na badilisheni zile brashi mnazotumia mara kwa mara ili kupunguza wadudu kama bakteria kuzaliana. Jambo la sita, tufanye mazoezi ya mara kwa mara ili kupunguza uwezekano wa kupata magonjwa ambayo yanaweza kuathiri macho kama vile kisukari, shinikizo la damu na mengine. Jambo la saba, tunasisitiza kula chakula bora, yaani mlo kamili wenye virutubisho na vitamini za kurutubisha afya ya macho. Jambo la nane, usivute sigara. Tafiti zimeonyesha sigara huchangia kwa kiasi kikubwa kuleta magonjwa mbalimbali yakiwemo magonjwa ya macho. Ndugu zangu, nimesema usivute sigara, sio upunguze kuvuta sigara. Usivute sigara. Jambo la tisa, pima macho yako mara kwa mara, hata kama unaona hayana tatizo. Matatizo mengine huanza yakiwa hayana dalili. Jambo la 10 na la mwisho, yape kipaumbele macho, maana unayahitaji hadi dakika ya mwisho ya maisha yako. Ndugu zangu,